Kesha la asubuhi, Julai 5. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya upendo wako na rehema zako kuu maishani mwetu. Tunakuja miguuni pako tukiwa wadhambi na tusiostahili hata kuliita jina lako, lakini tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi. Tusamehe dhambi zetu, tusafishe na ututakase. Asubuhi ya leo kila mmoja ambaye amekuja miguuni pako akiomba, huyo msikie maombi yake. Zaidi sana fanya uponyaji kwa wagonjwa. Fanya uponyaji kwa kila ambaye ni mgonjwa kwa namna moja au nyingine. Ikiwa kuna dawa anazitumia, e Mungu wa mbinguni, kazitumie hizo kufanya uponyaji kwake. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kusudi la patakatifu. Imetoka katika kitabu cha Kutoka sura 25 aya 8. Neno la Mungu linasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Na mimi nitakaa kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu wao, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Kutoka 29 aya 45 na aya 43. Ilikuwa ni ahadi aliyopewa Musa. Katika ujenzi wa patakatifu kama mahali pa makazi kwa ajili ya Mungu, Musa alielekezwa kutengeneza vitu vyote kulingana na mfano wa vile vya mbinguni. Mungu alimuita juu mlimani na kumfunulia vile vitu vya mbinguni. Na katika mfanano wao, hekalu na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake vilitengenezwa. Kwa hiyo kwa Israeli ambaye Mungu alitamani kumfanya kuwa mahali pa makazi yake, alimfunulia utukufu wa tabia yake njema. Walikuwa wameonyeshwa kielelezo pale mlimani sheria ilipotolewa toka Sinai. Lakini kwa wao wenyewe hawakuwa na uwezo wa kufikia ubora huu. Ufunuo pale Sinai ungeweza tu kuwaonesha hitaji la kutoweza kwao. Somo jingine ambalo hekalu lilipaswa kuwafundisha kupitia kwa huduma zake za utoaji kafara ni somo la msamaha wa dhambi na kupokea nguvu kwa njia ya Mwokozi kwa ajili ya utii hadi uzima. Kwa njia ya Yesu lilipaswa kutimizwa kusudi ambalo kwalo hekalu lilikuwa ishara, jengo hilo lenye utukufu, kuta zake za dhahabu ing'aayo zikiakisi katika rangi za upinde wa mvua, mapazia yaliyopambwa kwa makerubi, harufu ya uvumba uliokuwa ukichomwa daima uliwafikia wote. Makuhani wakiwa wamevaa mavazi meupe yasiyokuwa na doa, na katika siri kuu ya mahali pa ndani, juu ya kiti cha rehema, katikati ya mwonekano wa malaika walioinama wakiabudu, utukufu wa patakatifu pa patakatifu. Mungu alitamani watu wake kujifunza kusudi lake kwa ajili ya roho za wanadamu katika yote hayo. Lilikuwa ni kusudi hilo hilo lililotangazwa muda mrefu baadaye na Mtume Paulo alipokuwa akisema kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 aya 16 na 17. Hii ni Julai 5, mada inasema kusudi la patakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nawe sasa na hata milele. Amina.